Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amezidisha ushiriki wake katika uchaguzi mdogo wa ubunge wa Mbeere Kaskazini, akichanganya matembezi yake ya asubuhi na kampeni ya nyumba kwa nyumba kumpigia debe mgombea wa DCP Newton Karish katika uchaguzi mdogo unaotarajiwa tarehe 27 mwezi huu.
Katika kibaridi cha asubuhi kabla ya jua kuchomoza, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua alijitokeza kwa matembezi yake ya asubuhi huko Kanyuambora, eneo bunge la Mbeere Kaskazini, kaunti ya Embu, huku akifanya kampeni za nyumba kwa nyumba kumpigia debe mgombea ubunge wa DCP Newton Karish katika uchaguzi mdogo wa siku 10 zijazo. Gachagua alijumuika na wakaazi kwa kiamsha kinywa kabla ya kujiunga na viongozi wengine wa upinzani wakizuru wadi za Muminji na Gikumari.
Mimi nimetembea hapa, nimeaibika. Hapa kazi ni mingi, na Mungu amepatia nyinyi nafasi ya kupata mjumbe kutoka hapa akuja amsaidie. Kwa hivyo mimi naomba watu ya Muminji, kila mtu saa 10 na usiku mkuwe kwa laini mpigie huyu Karish, mtatokea.
Aidha, viongozi hao walimshutumu Rais William Ruto kwa kumhangaisha mgombea huyo.
Wewe Kasongo, hapana subua Karish, kuja shindana na Riggy G wa rika yako. Huyu mtoto mdogo Karish anawindwa kama mnyama. Roko anapitia na helikopta huko juu, polisi wako chini, Karida yako pande hii.
Viongozi pia walimkosoa Rais Ruto kwa uongozi wake na baadhi ya miradi ya serikali.
Mwasikia hivyo? Mimi nawaambia, mnasikia hivyo? Nawaambia, kama mtu anawaambia ate SHA inafanya kazi, nyinyi ndio wagonjwa, munaenda hospitali na bili hailipwi. Muongo ama si muongo?
Tumekuja na wewe hapa 2 years ago, ukakuja ukaingia kwa tractor ukaendesha, ukasema hii barabara in 2 months itakuwa sawa sawa. Barabara haijasonga hata senti moja. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Wewe Kasongo enda. Mwambie.
Uchaguzi mdogo wa Mbeere Kaskazini umezidisha mvutano wa kisiasa katika eneo hilo, huku kambi pinzani zikishutumiwa. Swali linalosaliwa, je, nani atakayemrithi Waziri Geoffrey Ruku? Carol Wangari Wanjiru, Runinga ya TV47.